Ameenda hasara. Kila mtu aende kwa barabara. We wananchi, kila mtu aende kwa barabara bana. Hapa mahali mko ni danger zone. Mahali mpo ni danger zone. Hii kitu inaweza lipuka tena, mjiulize mmekuja kufanya nini hapa. Tutoke kwa petrol station. Kila mtu atoke hapa ndani. My name is Geoffrey Mosiria. I'm the Chief Officer in charge of Public Participation, Citizen Engagement and Customer Service. Today, we have received calls from two clients. One is Total Four Ways and the other one is Nairobi Women's Prison, where there was fire outbreak. Our team responded immediately. The disaster management team, they responded immediately. They started with Langata, where they had put out the fire. Immediately, we also received another call from Four Ways, whereby we responded immediately. And so far, we have managed to put out the fire. And at least they have contained there's no much loss apart from around 6 vehicles that have been burned by the fire and also part of the building. This is a lesson, is a wake-up call to Nairobians that if there's anybody who has a petrol station in a residential area, he has to move it away. If there's anybody who has a gas filling station or a gas plant in a residential area, they have to move them away because it's about the safety of the people. It's not about how much money or employment you have created for the people. Safety of the people comes first. If this petrol station was in the residential area and the driver could not have moved the vehicle where the fire started, I think we'll be talking another story. So my appeal is that the regulatory authorities to intervene to ensure that we protect the Nairobians, and not Nairobians alone, across the country. Petrol stations should be away from residential area.
All right. You've mentioned a bit, and I know it's the preliminary reports. Now, police will be giving us a full, detailed report later on.
Yeah.
But from what you're getting, what was the cause of the fire? How did it start?
The information I've received from our team on the ground is that, and also the owners of this establishment, is that they were offloading the fuel, and one of their tanker, it caught fire. How it started, I think they'll be able to give us more information. So the driver had to move the vehicle from where they were offloading so that they move it away to control it from maybe catching the petrol station from catching fire. So in the process, the fire overwhelmed him. He had to move the vehicle to the far end next to, I think is KFC. Is that KFC?
Chicken Inn.
Chicken Inn.
Kenny.
And he ran away for his life. And that's when now they started trying to put out the fire, and we responded immediately. Actually, our team, I want to appreciate the county government of Nairobi and Kiambu, because the response was on time and they managed to put out the fire. Although we have vehicles that have been burned, around 6 vehicles. And also the owners of the establishment will be able to give more information about the loss, including the building. The extent of the loss will be given by the experts. But as we are just giving information based on what we have received from our officers who are on the ground trying to put out the fire.
Right. Thank you. You could probably
Let me get a brief from my client, then I'll call you.
Sawa, sawa.
Yeah.
No worries, no worries, no worries. Nani alikuwa hapa ikianza? Anaweza tupatia
Nani mwenye alikuwa kwa ground?
The ground man.
Hebu njoo hapa mtu wa ground.
Ikaanza mlipuko hapo, but driver akawa makini sana, akajaribu kutoa hiyo gari akaihepesha pale. Penye moto imezidi, ndio naye akaona atapoteza maisha yake, akaruka chini akakimbia, ndio hiyo moto ikakuja ikaruka ikasambaza. Sasa watu hapa wakakuwa chonjo sana, wakajaribu kuzima vitu zilikuwa hapo karibu na watu wakaangalia, lakini moto venye ilivyozidi watu wakazidi kutoroka. Hata na watu walikuwa hiyo area ya nyuma walitoroka, wakadhani ni gari zinalipuka, gari zilikuwa zimeleta msongamano sana hapa. Kila mtu alikuwa ameshaondokea hapa.
Yeah.
Hiyo lori mmeona hapo venye imezidi, zikaripua gari zingine zilikuwa hapo kando, ndio ziliweza kusambaza hiyo moto zaidi ya hapo.
Na watu walikuwa ndani wakatoroka. Mtu angesababisha kutoroka maisha au kupoteza maisha yake. Uliona watu walikuwa ndani, walikuwa wengi kwenye mazingira ndani, wakajaribu kutafuta njia zote za kuhepa wasiathiriwe. Mungu ametenda mema, hakuna mtu yote amepoteza maisha. Hiyo ni kitu tunaweza shukuru Mwenyezi Mungu, ametenda mema zake, hakuna mtu yote amepoteza maisha, wakakimbia zaidi. Hiyo mafuta mliona upande wa hii mafuta pale, kuna sehemu moja imewaka moto, mnaiona pao, kama mnashuhudia, mnaona hapo juu. Kila mtu alikuwa hapa, watu wakaosha, wakajaribu kuzima maji, wakajaribu kurusha, lakini moto ikawazidi, wakaruka. Bado watu walikuwa wanafanya kazi, bado walikuwa hapa, masaa ilikuwa mapema. So watu wakaosha wote wakazidi, wakatoroka, na sisi tulikuwa hapo tukashuhudia, wakawaambia watu mtoroke sana, mafuta ikilipuka hapa ingefikia watu huko, watu wangekubali kupoteza maisha yao. Hivyo ndio tuliweza kushuhudia kutokana na hiyo lori ilikuwa inashukisha mafuta.
Sasa so driver hakuumia?
Driver hakuumia, maybe sijua kama anaweza kuwa ameshika na injury cause ameruka sana zaidi, cause moto imelipuka zaidi. Mlipuko wetu maybe umemshtua. Kumshtuka hapo akafikisha hapo gari na wewe ungepoteza maisha. Kama unaona kifo inakuja ni lazima utoroke. Ya tunashukuru hakuna chochote kimefanyika. Kama maybe ni injury anaweza fanyiwa, maybe apelekwe hospitali kama kwa around.
Ilikuwa kubwa. Ile tu watu wawili watatu wakateka ndio ilikuwa imeleta mafuta.
Imelipuka.
Ikapata moto. Sasa dereva akachukua ndio ipeleke kwa barabara itupe huko. Ikakuja mpaka kwa Kevin akachomoka akatoroka, ikaachilia ikaenda kwa wapi?
Huko.
Moto ikaanza hapo.
Oh.
Hapo ikaanza na moto.
Okay. Hakuna mtu amepoteza maisha. Sawa, acha timu yetu ifanye kazi. Very fast. Vipi? Vipi? Uko salama?
Tunakuja rescue hapa chini watu ya Domi.
Hiyo.
Kuona baba. Karibu sana.
Tumerespond kama county na nimefollow up kuhakikisha kwamba moto imezimwa na watu wako sawa. Eh?
Jambo.
Jambo jambo.
Tumetoka Nairobi. Hata tumetoka
Oh, hii inakuanga Lang'ata Women.
Lang'ata Women.
Na huko pia kumechomeka. Mumezima ile huko?
Pia tumesema ndio tumetoka.
Ndio mkakuja hapa. Kazi nzuri. Ya Lang'ata Women hakuna mtu ameumia.
Huko hakuna mtu ameumia.
Aha.
Wako wote wako sawa.
Okay. Hawa wamepoteza gari. Excuse. Ni gari ngapi zimechomeka hapa? Ni gari ngapi zimechomeka?
Kuna gari zimechomeka mbili ziko hapa.
Oh, hii yako. Imechomeka pia?
Gari sita.
Pole bana. So zile zimechomeka ni ngapi?
Gari sita.
Gari sita. Including na ile ya fuel tanka.
Ongeza na tanga ni saba.
So hiyo fuel tanka ndio ilishika moto kisha akajaribu kutoroka aende kwa atoke kwa petrol station.
Ikachoma. Kulingana vile information wanasema ilikuwa inamwaga mafuta pale. Ikashika moto ikiwa pale. Sasa akaambiwa atoe.
Yeah.
Ili akaielekeza pande hiyo.
Okay. Hey. Hiyo sasa.
Sasa mafuta nayo unajua hawakuwa wamefunga.
Eh?
Ikaanza kusubiri, ikaanza kuteremka.
Oh.
Ikiwa na moto ndio ikashika magari zilikuwa pale.
So ndio ikashika mpaka hizo magari. Otherwise kama ingekuwa inamwaga na itoke ange
Isingechomeka.
Huyu naye ameenda hasara. Zilikuwa kama ngapi zimechomeka? Zimechomeka? Ama zilitolewa?
Wenyewe walikuja wakazitoa. Moto ikiwaka tu, eh?
Zimechomeka already?
Hata wanasikia ni kuchelewa, walichelewa.
Oh, wale hawa ni kuchelewa, wangezi rescue.
Hawakuwa karibu. Eh. Hata wenye wameweza kutoa zao zimeungua side moja.
Lakini gari zimetoka zikiwa sawa.
Eh? Wale wametoa magari hapa, sisi tulikuwa na magari hapa.
Huyu yake ndio imeungua sana huyu.
Naona watu wenu wamefika masaa mzuri.
Yeah.
Hapa ni riski sana.
Unajua tulikuwa na moto ingine Lang'ata.
Eh, nimesikia Lang'ata Women.
So ilibidi wazime Lang'ata Women's ndio wakuje kwa hii.
Okay.
Kwa salama?
Kwa hii kampuni kubwa.
Lakini sasa uko kazi.
With due respect. Ninajua unanisikia. Umekuwa ukisikia wengine. Wakati umepita karibu na mimi. Unikumbuke.
Nitakukumbuka wewe.
Nikumbuke tu.
Chukua namba yangu. Chukua namba yangu tutaongea.
Nimeteseka kwa muda, mimi nimekuwa nikizima moto lakini kupata usaidizi sijapata.
Chukua namba yangu tutaongea. Leta nikupe namba yangu. Wananchi. Oi. Hii kitu italipuka tena mwanze kujiuliza mlikuja kufanya nini hapa? We, kila mtu aende kwa barabara. We, wananchi. Kila mtu aende kwa barabara bana. Hapa mahali mko ni danger zone. Mahali mpo ni danger zone. Hii kitu inaweza lipuka tena mjiulize mmekuja kufanya nini hapa. Ni uchungu sana mpate pia nyinyi mnaumia bana. Endeni kwa barabara huko. We, twende hivi basi, twende kwa barabara, tufuatane. Tutoke kwa petrol station. Kila mtu atoke hapa ndani. Hamfai kuwa hapa ndani. Oi. Mtachomeka, tokeni hapa ndani bana. Sasa mmekuja kufanya nini hapa? We, tunaongea na nyinyi madam. Uko kazi? We, kama uko kazi hapa ndani toka. We, hapo ni juu ya mafuta umesimama inaweza walipukia. We, wazee, nyinyi ni staff. Simama pale basi, tunataka tutoe watu hivi watoke kwa petrol station.